Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, karibu katika kipindi chetu kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na leo katika kipindi chetu tutaangazia ufunguzi wa ofisi ya kamishna wa ardhi mkoani Tanga, ambayo ni mwendelezo wa jitihada za serikali katika kufungua ofisi za ardhi mikoa 26 Tanzania bara yenye lengo la kuondoa kero na usumbufu kwa wananchi. Ofisi hizi zitatoa huduma zote za sekta ya ardhi zilizokuwa zikitolewa kikanda na sasa zitatolewa kila mkoa, yaani upimaji, upangaji, uthamini, usajili, utoaji wa hati na utatuzi wa migogoro. Uzinduzi wa ofisi hiyo ulifanywa na Mheshimiwa William Lukuvi, Waziri mwenye dhamana ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi. Na katika hafla hiyo Mheshimiwa Lukuvi alisema wizara yake imekamilisha ndoto ya Rais John Pombe Magufuli za kuondoa usumbufu kwa wananchi kupata hati za ardhi pamoja na kufuata huduma za ardhi umbali mrefu, na kutolea mfano kuwa mwananchi wa mkoa wa Tanga alilazimika kuifuata huduma ya ardhi mkoani Kilimanjaro. Nikusihi tuwe sote mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Msimulizi wako kwa siku ya leo ni mimi William Bukuru.
Jivunie fursa mbalimbali katika jiji la kitalii la Arusha, lango kuu la vivutio mbalimbali vya kimataifa na utamaduni wa asili wa Mtanzania. Na ndiyo maana NHC inakuletea punguzo kubwa lao la asilimia 40 ya bei ya viwanja katika mradi wa Safari City Arusha. Miliki kiwanja cha makazi, biashara, taasisi au huduma za kijamii ndani ya mji wa kisasa wa Safari City unaopitiwa na barabara ya Afrika Mashariki, karibu kabisa na uwanja wa ndege Arusha. Wekeza leo kwa kulipia kidogo kidogo angalau shilingi 130,000 kila mwezi kwa kipindi cha miaka 3 hadi 5. Utaratibu utakaokuwezesha kumiliki kiwanja chako kwa gharama nafuu kabisa. Anza mwaka kwa kishindo kwa kuwekeza leo katika jiji la kitalii la Arusha. Kwa maelezo zaidi piga 0758 22 32 40 au tembelea tovuti ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Na mpenzi mtazamaji, kwa kuanza kipindi chetu tukamsikilize Waziri mwenye dhamana ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi akizungumza na baadhi ya wananchi wa jiji la Tanga waliopata fursa ya kushuhudia uzinduzi huo na hatimaye kupata hati zao za viwanja.
Sisi leo kama wizara tunakuja kutimiza maagizo ya mkuu wa nchi Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Hata aliponiteua mimi mwanzo aliniambia tumezunguka nchi nzima, lakini kila mahali wananchi wanalia migogoro ya ardhi, nenda kaimalize. Ndio maana tumetumia mbinu mbalimbali, ubunifu tofauti, tumeweza kutatua migogoro kwa njia za utawala zaidi ya 10,500. Mabaraza haya ya ardhi ambayo yako chini yangu vile vile wamejitahidi, wametatua kesi zisizopungua zaidi ya 235,000. Lakini mwisho kabisa tukaona sasa iko kero ya mfumo ambayo bahati nzuri Mheshimiwa Rais amesema juzi kwenye hotuba ya bungeni. Amesema kwamba moja ya mafanikio ya sekta ya ardhi ni kwamba tumeanzisha ofisi za ardhi kila mkoa. Kwa hiyo kuja kwangu mimi hapa, ndugu zangu wa Tanga, nimeanza safari leo, lakini nitapita mikoa 16 mfululizo kuonyesha zile ofisi alizosema Mheshimiwa Rais juzi bungeni kwamba zimeanza kazi, ili wananchi muweze kushuhudia kwamba rais akisema huwa anasema maneno yaliyopo ya kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kasema juzi kwamba tumeanzisha ofisi, na leo mimi nimewakaribisha wananchi wa Tanga. Kama mlikuwa mjui, yale maneno ya rais ni kweli, ofisi ziko hapa, na mimi nahitimisha leo kwa kuwafungulieni ili na nyinyi leo muanze kupata huduma. Najua huduma zimeshaanza muda mrefu, ndio maana rais alisema zimeshaanza huduma, na mashuhuda mmeona hapa, watu mmeshaanza kukopa mabenki kwa kutumia dhamana ambazo zimeidhinishwa na msajili wa hati hapa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kero ya mwisho ilikuwa ni ya urasimu wa serikali, kwamba wewe una ardhi yako Tanga mjini, umeshapangiwa, umeshapimiwa vigingi unaviona, umeshalipia kodi zote za serikali zinazotakiwa, halafu baadaye unaambiwa hati yako hii huipati, umeiona kabisa, nenda kachukulie Moshi. Sasa hili Mheshimiwa Rais kaliona, gharama wananchi mlizokuwa mnazitumia kufata hati yako uliyoilipia kule Moshi ni kubwa zaidi kuliko gharama ulizokuwa unalipia hati yenyewe. Sasa fikiria kama nauli ya kwenda Moshi kutoka Tanga ni shilingi 30,000. Umeenda na kurudi, lakini hujalala. Sasa ukimkuta na msajili yule mkorofi kidogo, lazima umchangamshe kidogo ili akufanyie siku mbili kama alivyomfanyia Waziri Ummy. Kwa hiyo unaweza kukuta gharama zile zilizokuwa zinawatozwa nyinyi wananchi maskini kufuatilia hati kwenye kanda ya Moshi ni kubwa zaidi kuliko gharama za msingi zinazotozwa kisheria na serikali. Mlikuwa mnanung'unika chini kwa chini kwamba gharama za umilikishaji Tanzania ni kubwa sana. Si kweli, ila gharama zilizojificha ambazo sio rasmi zilikuwa kubwa. Sasa mzizi wa fitina Dr. John Pombe Magufuli ameukata. Hakutakuwa na gharama zozote zilizojificha. Mwananchi atatakiwa kulipia gharama za msingi zilizotajwa kisheria basi. Hakuna kufata hati. Na ndio maana nimeagiza pamoja na kufungua hii ofisi ya mkoa, lakini tunajua mkoa wa Tanga una halmashauri 11 na kila halmashauri ina ardhi inamilikisha huko. Kwa hiyo leo naagiza hapa mkurugenzi wa halmashauri ya Korogwe, ukishapanga ardhi ya Korogwe, ukapima ardhi ya Korogwe, ukaandika na yale majarada ya hati, yule afisa ardhi wa kwako wa Korogwe ayalete hapa kwa kamishna wa Tanga. Lakini yule mwananchi wa Korogwe uliomilikisha pale Korogwe ni marufuku kuja Tanga. Huyu msajili akishafanya kazi yake ya usajili aje Korogwe ampe mwananchi kule kule Korogwe. Kwa hiyo kila mwananchi wa mkoa wa Tanga pale alipolipia hati yake, iwe ni Pangani, iwe ni Lushoto, Muheza, hati yake aisubiri pale pale, asije hapa. Msajili huyu tumetoa gari, lakini pia ikikupendeza mkurugenzi unaweza ukamchukua gari. Ni rahisi zaidi kuchukua gari ya mkurugenzi kuja kumchukua msajili hapa na mahati yote haya aje awakabidhi watu wako, kuliko wananchi wote wa Muheza 100 kuja hapa Tanga. Ni gharama kubwa. Kwa hiyo tufanye ushirikiano na wakurugenzi. Na leo naagiza hapa, mkurugenzi yoyote, afisa ardhi akileta hati hapa za wilaya, ndani ya siku 7 yule mwananchi awe ameshapata zile hati. Isizidi siku 7. Ndani ya siku 7 nataka nisikie kwamba yule mwananchi ameshapewa hati yake. Yaani hati zile zikishatoka, nyaraka zile zikishafika hapa kwa kamishna, lazima yeye na msajili wamalize ndani ya siku 7, na ndani ya siku 7 hiyo nisikie msajili ameshakwenda wilayani kule kugawa hati. Na wajiji hawa ameshapata hapa. Hapa watapata hati watu wa jiji. Kwa hiyo sasa tumekamilisha ndoto za Dr. John Pombe Magufuli, kwanza kusogeza huduma za wananchi kwa wananchi, lakini la pili kuwaondoleeni kabisa mzigo ambao mlikuwa unaubeba kufuata huduma Moshi. Watu wa kanda ya kaskazini mmeumizwa sana, kwa sababu mtu atoke Babati aende Moshi, mtu wa Arusha aende Moshi, mtu wa Tanga aende Moshi, haiwezekani. Hii ndio kero kubwa ambayo tumekuja kuipa matibabu leo, na nafikiri kasi ya umilikishaji sasa kwenye halmashauri zetu itakwenda vizuri zaidi, kwa sababu watu watakuwa na matumaini, wakipimiwa watapata hati kwa haraka.
Watu watakuwa na matumaini kwa sababu wakipimiwa watapata hati kwa haraka. Na hayo ndiyo maneno yake Mheshimiwa William Lukuvi, Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi. Tunaendelea na kipindi chetu mpenzi mtazamaji. Kumbuka kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na sasa tukamsikilize Martin Shigela, ni mkuu wa mkoa wa Tanga ambaye alikuwa mwenyeji katika hafla hiyo, na hapa anazungumza.
Umefanya kazi nzuri ya kutatua migogoro ya ardhi, si tu katika mikoa mingine, hata katika mkoa wetu wa Tanga. Umefanya mara kadhaa, umekuja Tanga, umekwenda Handeni na umetembelea baadhi ya maeneo katika kutatua migogoro. Funguka kwa waziri.
Nataka niseme kwa kiwango kikubwa tumepunguza migogoro ya ardhi. Bado ipo baadhi ya migogoro ambayo bado tunaendelea kuifanyia kazi. Tunashukuru sana kwamba umetuletea wataalamu. Ni kweli kwamba kulikuwa na changamoto ya baadhi ya mahitaji. Mimi na wenzangu tumeshirikiana kupata mahitaji hayo muhimu, lakini baadhi bado wanaendelea kuhamasika, na hata hapa kama atakuwepo Mheshimiwa Waziri yuko tayari kuendelea kupokea misaada kwa ajili ya uimarishaji wa ofisi yetu. Mheshimiwa Waziri, serikali tumeendelea kusimamia sekta ya ardhi. Yale madeni sugu kama alivyosema kamishna, tumeendelea kusaidia na kushirikiana pamoja ili wale wote wanaotakiwa kulipa kodi ya ardhi waweze kuilipa kwa wakati. Tunashukuru sana kuona kwamba kuna compliance kubwa ya wananchi wetu katika ulipaji wa kodi. Lakini eneo lingine ni wale ambao wamehozi mashamba. Ulikuja kufanya ziara mashambani, naibu waziri Mheshimiwa Mabula alikuja kufanya ziara mashambani. Tumeendelea kuwakumbusha Tanga ni moja ya mikoa ambayo ina maeneo makubwa yameshikiliwa na watu ambao wanalima mashamba ya mkonge. Tumeendelea kuwakumbusha ziko option mbili. Ya kwanza walime yote kwa 100%, na kama hawawezi basi wawasilishe hati kwako Mheshimiwa Waziri ili uweze kuzimega wapatie watu wengine ambao watakuwa na mahitaji ya kuendeleza mashamba hayo. Kwa hiyo sisi kama serikali na wataalamu wetu wa ardhi wameendelea kufuatilia jambo hili ili wananchi waweze kushiriki kamilifu katika uendelezaji wa sekta ya kilimo. Mheshimiwa Waziri, uwepo wa ofisi hii unaenda kututatulia changamoto kubwa. Tanga inafunguka. Tanga inarudi kwenye historia yake. Serikali ya Rais Magufuli imefanya mambo makubwa. Barabara ya Tanga Pangani Dar es Salaam mpaka Bagamoyo inaanza kujengwa na mkandarasi yuko site. Kwa hiyo kwa vyote vile kutakuwa na mahitaji ya watu kumiliki ardhi katika fukwe zetu za baharini. Kwa hiyo uwepo wa ofisi hii, wananchi wataprocess hati zao na watakuja kuzichukua kwa wakati. Kwa uwepo wa ofisi hii, wananchi watahitaji mikopo, hawatahangaika kutafuta mortgage kanda, watakuja katika ofisi hii. Lakini eneo la pili, Tanga inafunguka, bandari yetu imeshakamilika kuchimbwa. Hatua ya pili sasa ni kujengwa gati ili meli kubwa ziweze kutia nanga. Kwa hiyo tutakuwa na maeneo makubwa yanapangwa kwa ajili ya viwanda, kwa ajili ya service industry, ikiwepo pamoja na maegesho ya malori pamoja na huduma zingine muhimu. Kwa hiyo mahitaji yote haya yatahitaji uharaka wa upangaji wa ardhi, lakini pia na upatikanaji wa hati kwa wakati.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea utaratibu mpya utakao kurahisishia kujua unadaiwa kiasi gani cha kodi ya pango la ardhi na kulipa kwa kutumia simu yako ya mkononi. Jinsi ya kujua unadaiwa kiasi gani? Bonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli, kisha chagua namba 1, malipo ya serikali. Chagua namba 2 kukadiria kodi ya kiwanja, kisha chagua 1 kama kiwanja chako kipo Dar es Salaam na 2 kama kiwanja chako kipo mikoa mingine. Kisha weka namba 1 kuweka namba ya hati au 2 kuweka ID ya kiwanja. Kisha ingiza namba husika na subiri ujumbe mfupi wenye namba ya kulipia inayoanzia na 99117 na uinakili. Unaweza kujua unadaiwa kiasi gani kwa ujumbe mfupi wa maandishi yani SMS. Fungua sehemu ya kuandika ujumbe mfupi wa maandishi yani SMS, andika neno hati au neno ID ikifuatiwa na namba ya hati au namba ya ID, kisha andika 1 kwa viwanja vya Dar es Salaam na 2 kwa viwanja vya mikoa mingine. Mfano, kama namba ya hati ni 12345 na ipo Dar es Salaam, utaandika hati 123451. Tuma kwenda namba 15200, kisha subiri SMS yenye namba za kulipia inayoanza na 99117 na uinakili. Au unaweza kutembelea tovuti ya Wizara ya Ardhi www.lands.go.tz na bofya menyu ya kadiria kodi ya ardhi na fuata maelekezo, au tembelea ofisi za ardhi zilizopo katika halmashauri zote nchini. Unaweza pia kulipia kwa kutumia simu yako ya mkononi. Fungua menyu ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa, Easy Pesa na T-Pesa, kisha chagua lipa bili, lipia bili au lipa kwa M-Pesa na chagua malipo ya serikali. Weka namba ya malipo control number, kisha ingiza kiasi cha pesa unachotaka kulipia na weka namba ya siri. Sasa unaweza kulipia kwa kuweka fedha bank, yani direct bank deposit. Nenda kwenye tawi au wakala wa bank iliyojiunga na GEPG, mfano NMB, CRDB, NBC, kisha tumia namba ya malipo control number kufanya malipo.
Baada ya kufanya malipo, utatumiwa stakabadhi kwa njia ya SMS au fika kituo chochote cha malipo ya kodi ya pango la ardhi ukiwa na uthibitisho ili kupata nakala ya stakabadhi. Imetolewa na Kitengo cha Mawasiliano Serikalini, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Naam, na sasa mpenzi mtazamaji, tushuhudie zoezi zima la ugawaji wa hati pamoja na tukio la kukata utepe kuashiria ufunguzi wa ofisi ya kamishna wa ardhi mkoa wa Tanga.
Msajili mwingine hapo wa kumsaidia huyu. Haya. Hongera bwana. Nenda pale wakuchania hati yako uchukue. Asante. Haya, Bi Amina Mere Thomas bwana. Njoo mama. Hati yako hii hapa.
Furaha Hamisi Konza. Furaha Hamisi.
Nenda pale wakupe hati yako kabisa. Toeni taratibu eh.
Shafi Bashir. Shafi.
Mama una hati mbili eh? Hongera. Leo ingekuwa hati hizi umezipata moja.
Rehema Godfrey Mkubwa.
Asante sana. Haya. Nenda pale wakutania hati zako uondoke nazo leo. Hakuna kubaki hapo.
Mwamvua Bakari Mohamed.
Haya, Shafii Bashiri Kinaja. Haya bwana. Hongera. Hongera sana. Haya, nenda pale wakupe hati yako.
Mary John Moyo.
Haya. Jenny Kiboga Ogola.
Mary John.
Hongera bwana. Asante. Nenda pale wakupe. Sasa hapo harakisheni hapo. Kuwahudumia hao waliopewa waondoke. Mwanamkua Bakari Mohamed.
Laurent Marcelo.
Hongera mama.
Laurent Marcelo.
Hati yako. Sasa watu wa benki mnaona hapa jamaa sura zao mna
Onesphore Joseph.
Rehema Mkumbwa. Hongera mama. Asante. Haya, Mary John Moyo. Hongera.
Saidi Juma.
Laurent Mataba.
Kama ulivyoshuhudia zoezi la ugawaji wa hati, na sasa tukasikilize ushuhuda wa wanufaika wa hati kwa awamu ya kwanza tangu hati hizo kuandaliwa na hatimaye kutolewa mkoani hapo, pia wawakilishi wa taasisi za mabenki ambao ndio watoaji wa mikopo.
Naitwa Amina Mwichande Ali Lingotolo. Mimi nimetokea Tanga na niko hapa hapa Tanga mjini, naishi hapa. Katika huu mchakato wa kutafuta hati, kwa kweli sijachukua muda mrefu, kwa sababu nilipoenda pale kwenye ofisi za mipango miji niliambiwa kwamba huu mchakato utakuwa unafanyika hapa hapa, kwa hiyo nivute subira. Kwa hiyo nilienda mwezi wa tatu, na mwezi wa tatu ule ule mchakato ukaanza, na hatimaye leo nimepokea hati zangu. Nashukuru sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kilichotokea leo juu yangu, sababu na mimi nimepata fursa ya kumiliki kipande cha ardhi katika nchi yangu. Lakini pia namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa juhudi zake tunaziona, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kututeulia Mheshimiwa Lukuvi kusimamia hii sekta, kwa sababu anaonekana anaimudu, kwa sababu migogoro mingi imekuwa inatatuka na sisi wanyonge kama sisi tunapata hati zetu kama hivi. Mimi ni mtoto wa fundi, lakini fikiria leo namiliki kipande cha ardhi katika nchi yangu. Kwa hiyo nina furaha sana.
Kwa majina naitwa Thomas Machupa, mimi ni mkazi wa jiji la Tanga na mkoa huu wa Tanga. Kiukweli mimi nishukuru serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli kupitia wizara hii ya ardhi na makazi. Leo hii uzinduzi huu wa ofisi ya ardhi hapa mkoani Tanga ama hapa jijini Tanga, kiukweli sisi kwetu tunaweza kusema ni kama siku ya harusi vile ama siku ya sherehe, kwa sababu moja kati ya janga, moja kati ya tabu, moja kati ya adha ambayo wakazi wa jiji la Tanga tulikuwa tunateseka ni adha ya kwenda kupata hati zetu. Unajua safari ya kutoka hapa hadi Moshi, unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaweza ukaenda na shida ya wazee wetu. Mnaondoka hapa anakwambia amebeba full certificate zote na kila kitu chote, ukifika kule anaambia kuna kitu hujakibeba, rudi kwa mtendaji wako, unarudi tena Tanga, basi unapoteza fedha. Lakini serikali imetambua hii, na kama ambavyo serikali inasema ni serikali ya wanyonge, imejua wanyonge hawana fedha hizo za kusafiri mara kwa mara, kwa hiyo wameona walete huduma hizi hapa. Leo nimeshuhudia Mheshimiwa Waziri Lukuvi amegawa hapa hati 100 na zaidi. Kila mmoja alienda kupokea ile hati, hakuna alienda amenuna, hakuna alienda amechukia, kila mmoja ameenda kupokea kwa furaha.
Kiukweli serikali naipongeza, wizara naipongeza, na watendaji wote wa wizara nawapongeza, na niwaombe juhudi kwa wataalamu ambao wamewekwa katika ofisi hii, waongeze juhudi na wasichoke, wawahudumie Watanzania, kwani hiyo ndio sera ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Kwa majina naitwa Patrick Swenya, ni meneja wa benki ya TPB Tanga Branch. Sisi benki ya TPB tunayo furaha kubwa leo kwa uzinduzi wa ofisi hizi za ardhi mkoa wa Tanga, kwa sababu sisi benki ya TPB ni wadau wakubwa wanufaika wa huduma wa hizi huduma zinazotolewa na ofisi za ardhi. Kwa hiyo basi ufunguzi wa ofisi hizi utarahisisha utoaji wa hati na pia usajili wa hati kwa wateja wetu ambao wanapata huduma mbalimbali kwenye benki yetu ikiwepo mikopo. Awali huduma hizi zilikuwa zikifanyika mkoani Kilimanjaro ambapo kulikuwa na ofisi za kanda. Kwa hiyo wateja wetu walikuwa wakipata huduma zetu kwa kuchelewa. Kwa hiyo ufunguzi wa ofisi hizi basi utarahisisha utoaji wa mikopo uweze kwenda kwa kasi na wateja wetu waweze kupata pesa kwa wakati, kuweza kuinua shughuli zao za kiuchumi na changamoto zao mbalimbali za kimaisha kila siku.
Naitwa Elizabeth Chawinga, meneja wa NMB tawi la Madaraka Tanga. Sisi tunashukuru sana kwa ufunguzi wa hii ofisi ya kamishna wa mkoa wa ardhi Tanga. Kwa kweli kwa mabenki sisi ni ukombozi mkubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana. Hati zote tulikuwa tunaenda kugonga Moshi. Hata kama mteja jina limekosewa inabidi aende Moshi, ambayo ni gharama kubwa sana. Kwa mfano kwenye kugonga hati ilikuwa natumia kama wiki mbili. Kwa hiyo sasa hivi ofisi zimehamia hapa. Kwa kweli leo wanafungua, lakini sisi kama NMB tulishaanza kupata huduma mapema. Sisi kama tawi la Madaraka tushagongesha hati mbili hapa kabla ya leo. Kwa hiyo tuliweza kugongesha kwa siku moja. Mteja alikuja siku hiyo hiyo, tukapeleka ofisi za kamishna, tukapata hati yetu ikarudi, na sisi tukaendelea kutoa mkopo. Kwa kweli itapunguza sana muda wa mteja kupata mkopo. Imepunguza sana kero na gharama. Kwa kweli tunashukuru sana Rais Magufuli kwa kutuletea ofisi za kamishna wa ardhi mkoa wa Tanga. Tunashukuru sana, asante sana.
Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kuandaa kipindi hiki, msimulizi wako siku ya leo ni mimi William Bukuru.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inapenda kuwakumbusha wananchi kuwa muda wa kulipa kodi ya pango la ardhi kwa hiari hukoma tarehe 31 Disemba kila mwaka. Wananchi wote ambao bado hawajalipa kodi ya ardhi mpaka sasa, hatua zifuatazo zitachukuliwa dhidi yao. 1. Kufunguliwa mashtaka na kufikishwa mahakamani. 2. Kukamatwa kwa mali zao na majengo yao kupigwa mnada kupitia madalali. 3. Kufutwa kwa miliki zao. Wizara kwa sasa imerahisisha utaratibu utakaowezesha kujua unadaiwa kiasi gani cha kodi ya pango la ardhi, ambapo unaweza kulipia kwa kutumia simu yako ya mkononi. Bonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli na kisha ufuate maelekezo. Hata hivyo, unaweza kujua unadaiwa kiasi gani kwa kutembelea ofisi ya ardhi ya kanda au halmashauri iliyo karibu nawe. Malipo yanaweza kufanyika kupitia huduma za simu za mkononi kupitia mitandao yote nchini. Unaweza pia kufanya malipo yako kupitia tawi la benki ya NMB, CRDB pamoja na NBC. Ewe mwananchi, kuwa mzalendo kwa kulipa kodi ya ardhi sasa. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.